Ninakusalimu katika jina la Yesu. Langu jina naitwa Zakaria Chacha Mwita. Kristo ni Bwana. Leo nakuletea ujumbe ambao unasema kuna toba iliyokubalika na kuna toba isiyokubalika. Jina la Bwana libarikiwe. Hakikisha mpenzi mtazamaji, toba yako inakubalika mbele za Bwana. Hii ndio toba yenye maana. Hebu sema amen. Naomba bila kupoteza muda tuangalie kitabu kile cha Mithali, Mithali sura 28 na ule mstari wa 13. Biblia inasemaje? Au lugha nyingine, neno la Bwana linasemaje juu ya yule ambaye anatakiwa kujitakasa, juu ya yule ambaye anatakiwa kuomba toba mbele za Bwana?
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Nisikize vizuri, kumbe kuna anayeficha. Tafsiri ya neno kuficha ni kuendelea kufanya uovu, ni kuendelea kutenda dhambi.
Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Tafsiri ya neno kuziungama maana yake ni kugeuka. Toba maana yake ni kutubu. Kutubu maana yake ni kugeuka. Kugeuka maana yake ni kuacha. Kuacha maana yake ni kujutia. Lugha nyingine ni kujutia ambayo ulikuwa unayafanya, kwamba Bwana, sitarudia tena kutenda dhambi, sitarudi tena kwenye yale matapishi, sitarudi tena kugaragara kwenye matope. Hebu sema amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mpenzi mtazamaji, wacha nikupe pointi kama mbili tatu hivi. Najua ziko nyingi sana, najua ziko nyingi sana. Ha? Toba ya mtu inayokubalika mbele za Mungu ni ipi? Ni toba ya mtu ambaye akijitakasa anaamua kuacha moja kwa moja uovu, yani harudi tena kutenda dhambi. Namba mbili, toba ya mtu isiyokubalika mbele za Bwana, yani ni mtu ambaye anaenda mbele za Bwana, anaomba toba, anajitakasa, kisha anarudi kufanya yale yale ambayo amekataa. Hii ni toba ambayo haikubaliki mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu yoyote ambaye umepevuka kiroho, toba inatakiwa sehemu ya maisha yako. Leo hii kuna mtu anamwambia, ukimwambia sawa kujitakasa, anasema nijitakase kwani nimetoka kutenda dhambi? Kwani wewe ni malaika? Wewe ni malaika ambaye usiyetaka kutubu? Wewe unaishi mbinguni nini mwenzangu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Ah, jina la Bwana. Kujitakasa, unaweza kusema maana kujitakasa ni nini? Kujitakasa ni kuepukana na uovu, lakini pia kujitakasa ni kumheshimu Mungu. Hebu sema amina kama unalielewa. Haleluya, haleluya. Mtu yoyote ambaye amepevuka kiroho, mtu yoyote ambaye amekomaa kiimani, lazima awe ni mtu wa toba, lazima awe ni mtu wa kujitakasa. Mimi mwenyewe hapa bado naendelea kujitakasa. Kujitakasa inatakiwa ni sehemu ya Mkristo mpaka unaingia kaburini. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Usijifanye unalala na Yesu, hata kama unalalaga naye, lakini wewe si Mungu mtu, mimi sio Mungu mtu. Kujitakasa uko pale pale, kwa maana mimi ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu. Hebu sema amina. Niongeze mstari mwingine,
Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 16.
Isaya 1:16.
Jiosheni, jitakaseni,
Jiosheni, jitakaseni,
ondoeni uovu wa matendo yenu,
ondoweni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu.
usiwe mbele ya macho yangu.
Sometime naomba niongeze kipande hiki. Dhambi ndio inomfanya wakati mwingine tunaenda kwa kupapasapasa tumoni Bwana. Yaani kwa lugha nyingine Mungu anatupa kisogo kwa sababu ya zile dhambi, kwa sababu ya uchafu unakuwa bado haujaondoka mbele zake. Kwa anapogeuka wakati mwingine kutuangalia unapokuwa tunaomba kwa habari ya mahitaji, anaona dhambi badala ya kutuona sisi. Sasa ukitaka Mungu uweze kuona uso wa Mungu moja kwa moja na Mungu ukutane moja kwa moja, uwe ni mtu wa kujitakasa kila itwapo leo. Hebu sema amen. Sema tena amen. Mpenzi mtazamaji, Bwana alinipa neema nikukumbushe kwamba kujitakasa, maadamu tunaishi kwenye mwili huu, maadamu tunaishi katika dunia hii iliyojaa na uovu, iliyojaa na kile na uchafu na kile na takataka, kujitakasa iwe ni sehemu ya maisha yako. Kujitakasa inatakiwa ni sehemu ya maisha yangu mpaka nitakapoingia kaburini, mpaka utakapoingia kaburini. Haleluya, haleluya. Mpaka hapa mpenzi mtazamaji, ninaomba niishie hapa. Na kuna sema mtumishi, mimi natamani niishi maisha ya kujitakasa, maisha ya utakatifu, maana maisha ya toba ni maisha ya utakatifu. Maisha ya toba, oh haleluya, muda utoshi. Hebu weka mkono wako mmoja pale ulipo. Nataka niombe na wewe. Unasema hapana, nataka na mimi nibadilike, niwe ni mtu wa toba. Maana kwa mjibu wa Isaya sura 66 mstari wa 2, maandiko anasema Mungu anakaa mahali palipo pondeka pondeka, penye roho iliyotubu, roho iliyo safi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ananitazama na atakayesikiliza ujumbe huu.
Wa iko toba isiyokubalika mbele za Bwana na iko toba inayokubalika. Mpe neema tena atakaposogea kukitazama kiti chako cha rehema, kukubalika mbele zako na kukubalika mbele ya manukato zake. Ukamvue vazi lile chafu, vazi la dhambi, vazi lilojaa shombo, vazi la unajisi, ukamvue sasa, ukamvalishe mavazi ya utukufu, mavazi meupe, mavazi yasiyokuwa na madoadoa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Mungu akubariki sana. I love you.